Kushukuru. Umewaiona wapi mlalamikaji anajua kushukuru? Tunaona watu wengine wanalilia magari, wakati wengine wanalilia chakula. Watu wengine wanalilia viatu, wakati wengine wanalilia miguu. Je, ni nani anayepaswa kushukuru au ni nani anayepaswa kulaumu? Watu wote wanaolaumu wamesahau kwamba uzima walio nao ni wa Mungu. Wanaona hawajatendewa haki ikiwa uzima wamepewa bure. Ama kweli kushukuru ni kazi, ndiyo maana watu wanabaki kulaumu. Ama kweli kutoa shukurani ni kazi, ndiyo maana watu wanalalamika. Leo nimekubali, oh, Kweli nimekubali, oh,
LAWAMA hainaga shukurani. LAWAMA hainaga shukurani.
LAWAMA haina shukurani.
LAWAMA hainaga shukurani.
Jamani, Leo nimekubali mwenyewe kweli
LAWAMA hainaga shukurani.
Hata kipindi cha Adamu na Hawa walipokosea, Adamu akamwambia Mungu, ni mwanamke uliyenipa. Alisahau kusudi la Mungu kumpa Eva. Mungu aliona Adamu asijekuwa mpweke. Hata wana wa Israeli walipokombolewa kwenye nchi ya utumwa mikononi mwa Farao, walipokuwa njiani walianza kulaumu, kulalamika, bora tulipokuwa Misri. Lakini walisahau mateso walioyapata kipindi chote Misri. Jamani, hakuna shukurani. Jamani, hakuna shukurani. Leo nimekubali oh,
LAWAMA hainaga shukurani.
Kweli nimekubali, oh,
LAWAMA hainaga shukurani.
LAWAMA haina shukurani.
LAWAMA hainaga shukurani.
Jamani, Leo nimekubali mwenyewe kweli
LAWAMA hainaga shukurani.
Nataka niseme jambo na wewe unayepitia katika shida wewe. Nataka niseme jambo na wewe ndugu unayepitia katika shida wewe. Pengine unadhani Mungu kakuacha, hey. Nakwambia Mungu hajakuacha wewe. Shukuru Mungu kwa kila jambo alilokutendea. Neno la Mungu linasema shukuruni kwa kila jambo. Neno la Mungu linasema shukuruni kwa kila jambo. Leo nimekubali oh,
LAWAMA hainaga shukurani.
Kweli nimekubali, oh,
LAWAMA hainaga shukurani.
LAWAMA haina shukurani.
LAWAMA hainaga shukurani.
Jamani, Leo nimekubali mwenyewe kweli
LAWAMA hainaga shukurani.